Baada ya Harmonize kuwatukana machawa ambao wapo saizi upande wa Diamond Platnumz kwa sababu wamelishadadia swala zima la Anjella kujiondoa Konde Gang na vitu vingi vimeendelea kusikika. Of course Harmonize amejitoa wazi akasema hajamtoza Anjella hata sentano na kwamba yupo free kufanya kazi na mtu yeyote yule, lakini hajamtoza pesa yoyote ile. Na wakati story na voice note zimeshavuja ushahidi wa kutosha akitaka pesa mingi sana kwa ajili ya kumrudishia akaunti. Machawa kama kina Mwijaku wakazungumza, kina Baba Levo, kina Juma Lokole na wengine kibao. Sasa Harmonize mapema wa usiku wa kuamkia leo akawachamba machawa akisema wanaongea fyoko fyoko. Sasa hili jambo limemkera Mwijaku na ikabidi avujishe chati akichati na Anjella na akimwelezea kwamba yupo anashughulikia stahiki zake BASATA na akamuomba waonane. Of course amezishare chati baadhi na kisha akasema hizi ni chati za Anjella na mimi yuko anapambana BASATA, au niweke chati ulichomfanyia juzi? Anauliza Mwijaku. Lakini pia akaendelea kwa kusema pumbavu, tunajua unayomfanyia mpumbavu wewe. Sasa anasema wanajua wanayomfanyia Anjella nyuma ya pazia, lakini pia vile ambavyo anajiosha kwenye mitandao ya kijamii, na so anachotakiwa Harmonize ni kuto kuongea na badala yake achutama. Anakwambia mtu mzima ukivuliwa nguo ya kupasa kuchutama, na hicho ndo kitu ambacho watu wanamtaka afanye Harmonize. Hakuishia hapo tu, akaongeza ujumbe mwingine Mwijaku akisema mwambieni huyo mpumbavu wa Kimakonde anachomfanyia Anjella tunakijua chote. Nyokonyoko mpumbavu wewe, au mpaka tuweke chati zote za Anjella. Sasa kinachompeleka Anjella BASATA kitu gani kama hujamdai hata senti? Rudisha digital platform zake zote, kenge wewe. Una roho mbaya ya kuua mtu. Nenda kwanza katafute majibu yako ya vipimo kikubwa, fala wewe. Unaogopa nini? Au niseme kuwa umesha ya kanyaga na jamii ianze kukupa ushauri, mpumbavu. Sasa hapo Mwijaku anatutonya kwa kutupa siri kwamba tayari mpaka hivi tunavyoongea Harmonize ni mgonjwa na ana gonjwa hili la kisasa ukimwi, na kwamba anaogopa kwenda kuyachukua majibu yake hospitali. Of course unajua Mwijaku anamjua vizuri sana Harmonize na anampiga panapo stahili. Hakuishia hapo, kuna ujumbe mwingine akaongeza akisema mtoto wa watu ulimchukua akiwa salama na mstaarabu, ulichomfundisha ni kuvuta bange tu, huna ulichomuongeza kwenye maisha yake. Amekuwa mvuta bange kama wewe na kuimba haimbi tena. Hii laana itakutafuna mpaka utakufa mpumbavu. Na kukibisha nitaiomba serikali ikakupime kama huvuti mihadarati na kumharibu mtoto wa watu. Sasa hizi ni siri za ndani kabisa za Konde Gang na Mwijaku anazitoa akidai Anjella alikuwa akivutishwa bangi na Harmonize na amepitia magumu mengi sana pale Konde Gang, na so far so good, kuna mengi ambayo yapo nyuma ya pazia. Mwijaku tunaweza kusema rasmi kajitoa kabisa kwa Harmonize, maana mwanzo afadhali alikuwa bado anadai anakili kabisa anampenda Harmonize, ila amekelwa tu na mambo yake, lakini saizi anaonesha kabisa chuki ya wazi, na tuseme vita kati ya Harmonize na Mwijaku imeanza rasmi, na tutegemee mengi sana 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 kwa wawili hawa, kwa sababu tayari ndo kwanza kumekucha, jua limechomoza hivi na mambo ni mengi kinoma noma.
Unasikia zile hasira zipo kwenye ujumbe na inaonekana kabisa exactly kamrenga Diamond Platnumz na Zuchu ambao saizi tunajua wapo kwenye mahusiano na wamekuwa wakiapia front page kabisa kufanya mambo yao hadharani. Na so Harmonize kaamua kuwapiga huko huko kwa kudai kwamba yeye hakufanya chochote kile na Anjella na alimsaidia kama dada yake, tofauti na Bwana Simba Diamond Platnumz ambaye amemsaidia Zuchu, alafu in the end akatumia fursa ya kuwa naye kimahusiano, na mwisho wa siku mambo yamekuwa kama ambavyo yanaendelea kuwa. Mambo yamezidi kuwa mengi na watu walisubiri kauli ya Harmonize kwa muda mrefu sana. So finally it's here.
Watu wameshangaa sana kusikia final say ya kwake Harmonize, na vitu tayari vimeendelea kuwa vingi mno kwenye mitandao ya kijamii. Yanayosemwa na kusikika kuhusiana na kila kitu yamezidi kuwa mengi, yakishitua wengi na kupelekea story mob kwa social media, lakini pia muda huo huo vitu vimeendelea kuwa vingi sana. Sasa Anjella ndo alitajwa sana kwenye kuvujisha mazungumzo yake na watu wa Konde Gang, na ndicho kilichomkera zaidi Harmonize, kwa sababu mwanzo alikubali kabisa kumrudishia akaunti zake zote, lakini baada ya vitu kuanza kwenda viral kwenye mitandao ya kijamii akabadilisha mawazo na kuanza kudai some money, jambo ambalo pia likawa ngumu kwa Anjella na vitu vikazidi kuwa vingi sana. Sasa kauli ya Harmonize pia ndo imezidi kuleta utata. Nakumbuka hata juzi Mwijaku alitia neno akaongea mengi ambayo in short yalipelekea story mob kwa social media, huku baadhi pia wakitupa lawama kwa Anjella kwa kushindwa kusoma vyema maelezo ama kilichoandikwa kwenye mkataba ambao aliusaini na Konde Gang. Sasa vitu ndo hivyo vimetokea na tayari hamna namna, kikubwa tu ni kuangalia ustaarabu mwingine kwa Anjella, tuone atafikia wapi kwenye kuzitimiza ndoto zake. Itakuwaje? Mie kiufupi kwa sasa sijui, ila tu nikuhakikishie kabisa mpenzi mtizamaji, nikijua kuna jambo lolote jipya limetokea na kuambia kabisa kwa haraka sana nitarejea hapa ili nije nikujuze pia wewe ambaye umetenga muda wako kupita kwangu mimi kunifuatilia. Sasa ili uwe wa kwanza kujua kila kitu, kitu ambacho utatakiwa kufanya mpenzi mtizamaji sio chengine bali tu ni wewe kuchagua kubaki na mimi hapa, ukiendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzoni kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika ukifanya hivyo mimi nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya. Tafadhali usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Nakupenda sana na kuthamini mno, ila tu ndo hivyo kwa hivi sasa sina lingine ambalo na share na wewe zaidi ya kukuaga kwa kukwambia kwa heri.